Joseph?
So far ngoretwo ngĩhũthĩra Glucomen tondũ no nguru wanjĩrire twambe tũtigane nacio.
Katika chumba hiki kwenye zahanati ya Sabasaba, kaunti ya Murang'a, Joseph Karanja anayeugua kisukari anazungumza na mhudumu wa afya kupitia kipakatalishi.
Ah, sijakula anything sahi.
Anything, even maji, chai?
Eh, anything.
Hakuna?
Yeah.
Okay, sawa.
Karanja ni mmoja wa wagonjwa wa magonjwa sugu wanaotibiwa kupitia telemedicine, kaunti ya Murang'a ikiwa ya kwanza nchini kuanzisha mfumo huu wa afya dijitali, na anakiri kuwa gharama ya matibabu yake imepungua tangu aanze kutibiwa hapa.
Ile kutibiwa yote nimetibiwa, hiyo ya telemedicine ndio imenisaidia. Juu nikikuja hapa sukari yangu ilikuwa inaanguka chini kabisa. Ilikuwa inafika hata unapata sometimes iko 2.9, lakini toka nikuja hapa tukaanza kuimoderate vizuri vizuri, saa hii ikienda chini sana.
Mhudumu wa afya anayemshughulikia Karanja anaketi zaidi ya kilomita 35 katika hospitali ya kaunti ndogo ya Muriranjas. Hapa ndipo baadhi ya wahudumu wa afya wanawahudumia wagonjwa walio mashinani. Kando na kuhakikisha kuwa rekodi zote za afya katika kaunti hii ya Murang'a ziko kwenye mfumo wa dijitali, wagonjwa sasa pia kaunti hii ya Murang'a wameanza kuona madaktari wao kupitia tovuti ama kinachojulikana kama telemedicine.
The biggest challenge we have in the region is diabetes and high blood pressure. Those are the diseases that fill up our wards. Telemedicine services are available in 36 of our facilities. These are patients who are able to be seen through a computer screen, and they are able to consult a doctor from the other end, right from the comfort of their village.
Kando na kushuhudia ongezeko la fedha kutokana na huduma dijitali za afya, kaunti ya Murang'a sasa inalenga akili unde, yaani AI, kufanikisha shughuli za afya katika kaunti hiyo.
The level 5 hospital used to do about 100 to 150,000 shillings a day, cash collections. A few weeks after we automated our services, this money tripled to almost half a million per day. So we were able to reduce the losses simply by automation.
Once we accumulate enough data, we will definitely pivot towards artificial intelligence so that, for instance, we get an alert when the drugs levels stocks are down. We can monitor when an epidemic is about to erupt because the system is able to tell you today how many people came to our facilities and for what diseases. So you're able to take remedial action.
Kisha tulielekea Nyanza hadi kaunti ya Kisumu. Kaunti hii inajivunia kuimarisha afya ya jamii na vituo vya afya vya mashinani. Moja ya vituo hivyo ni hiki cha Nyalenda. Tulipotembelea kituo hiki, tuliwapata kina mama wakipokea mafunzo ya lishe bora.
Angalau nimeweza kupata masomo zaidi. Kuna yale sikuwa nimejua lakini nimejua. So tumeambiwa wakati tumeshika mimba, kwa hiyo siku ya kwanza tuanzishe kliniki na tuwe tukimeza dawa za kuongeza iron like IFAS.
We thought it wise to just bring these mothers together. We learn together with them how to make the ideal food. I might be making sukuma wiki in my house, but the way I cook it, I lose all the nutrients. Or I make porridge for my baby, but the way I've made it, it loses the value.
We like talking about indicators, and maternal indicators are the best way of looking at a health system. I think this is one of the counties where maternal mortality reduced by 30%. Nobody ever did it. Kisumu was amongst the counties with high maternal mortalities in this country. Now Kisumu is below the national average.
Kaunti hii inahofia ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi kutokana na kusitishwa kwa msaada kutoka serikali ya Marekani, yaani USAID.
Kisumu is one of the counties with the highest burden of HIV, and so the stop work order definitely will affect Kisumu. It is too early even to say what impact is going to be there, because you realize this thing has come at a time when we have enough stocks of medicine up to September. Some of our staff were already on the ground, that they were given another 90 days to work. We try to incorporate the HIV clinics into normal service delivery so that when you are coming for your HIV care, then you can just walk in and be seen by a normal clinician.
Huko Kaunti ya Laikipia, sherehe za siku ya afya duniani ziliadhimishwa eneo la Maina, serikali ya kaunti ikiandaa kambi huru ya afya kwa wakazi wa kitongoji duni eneo hilo.
Tumekuja pamoja.
Wengi wa wakazi hapa wakikosa kujisajili na bima ya afya ya kitaifa ya SHIF.
Unajua sisi ni watu wa kwazo kulemia. Sasa unajua mtu akienda kibarua ya 300, utaenda 300 ulipe watoto au utalesha. Nisema kweli. Sasa tuko na uzito huo. Tupunguziwe hata hiyo 300 hiyo 200. Ndio tukawane, ukienda kwa 300, 200, utumie 100, 200 labda upeleke kwa SHA.
Watu wakienda hospitali wasiitishwe pesa, SHA inawasimamia. Juu saa zingine watu wanaenda kama hawana, unaambiwa ulete pesa, SHA haikusimamii, unarudi bila matibabu.
When we used to have NHIF, there is a time we were the best in the whole country in registration of NHIF. We want to buy almost similar ideas. And a lot of mentality has been put into people's minds that SHA does not work, SHA cannot work, SHA is not important. But we all know where we are, even globally, we cannot be able to afford health without a form of insurance.
Kulingana na shirika la afya duniani, kufanikishwa kwa afya kwa wote, yani UHC, kuna maana kuwa kila Mkenya anapata huduma za afya kwa urahisi wakati wowote bila kugharamika kifedha. Bridget Ngana, NTV.